Uchaguzi wa Kenya, nadhani kwa nchi za Afrika Mashariki msimu huu watu wanatafakari, wanajadili nini kitatokea Kenya. Na mimi kama mtumishi wa Mungu Nabii Jacob Mwamba, ambaye Mungu ananitumia katika engo mbalimbali kusema yale ambayo Mungu anayasema, na ni mwaka jana mwezi wa 12 kama sikosei, nilikuwa nimepanda katika media fulani redio, nilisema kwa habari uchaguzi wa Kenya na nilitaja mshindi atakuwa nani. Na hata mwaka huu nikiwa kwenye madhabahu ya HM pia nilitamka nikanena waziwazi nani atakuwa mshindi katika uchaguzi wa Kenya. Wengine hawajui ni uchaguzi ambao utafanyika tarehe 9 mwezi wa 8 na mwaka huu wa 2022. Mwingine atauliza kwa nini mambo haya yanatamkwa na watumishi wa Mungu. Ni maandiko kabisa, kitabu kile cha Warumi sura ya 13 mstari wa kwanza. Biblia inasema kila mtu na aitii mamlaka iliyo kuu, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu. Sasa wengi wanashindwa kuelewa kwa namna uongozi unavyoingia madarakani, ni kwa sababu watu wanahusika mwilini kabisa kupiga kura na kuhesabu kura na kutangaza, ni watu. Lakini niseme jambo moja, ni yule ambaye Mungu amemridhia ndiye ambaye atapata nafasi hiyo. Ndio maana wengine walipewa chepuo, walipata nafasi kubwa sana kwenye mioyo ya watu, lakini ulipokuja uchaguzi akashinda mwingine. Lakini vyovyote itakavyokuwa, mamlaka iliyo kuu yatokana na Mungu. Mungu anaangalia kesho, Mungu angalii leo. Sasa Mungu anamjua yupi akisimama pale kusudi lake litapenya kwa wepesi. Sasa wakati naomba, Mungu amesema nami ya kwamba niseme waziwazi sasa, niseme waziwazi kwenye TV yetu ambayo inaitwa Prophet Mwamba Online TV, ili mataifa yote yapate kujua. Na kwa kuwa uchaguzi upo Agosti, ni mbele, na mwezi huu ni mwezi wa 6, tarehe 1 ya mwezi wa 6 ndo kwanza mwezi ni mpya kabisa. Na mimi natoa ujumbe huu sawasawa na nilivyosikia kwa uzuri kabisa Mungu akisema nami kwamba Kenya, mtu ambaye yuko kwenye mioyo ya watu na lika kubwa ni vijana, anaitwa William Ruto, na huyu ni mgombea wa nafasi ya urais. Na mimi kwa hali ya kawaida nimemuona vile anavyopata nafasi kubwa sana, lakini wakati naomba ndipo Mungu akanambia huyu yuko kwenye mioyo ya watu na kiongozi hachaguliwi na watu. Sasa nikauliza, sasa ni yupi? Mungu akanambia atakayeshinda ambaye ni chaguo langu anaitwa Raila Odinga. Nafichua vitu ambavyo pengine wengi hawataamini, lakini utakwenda kuamini pale ambapo Raila Odinga atakapotangazwa rais wa nchi, na haitakuwa rahisi. Mungu alinionyesha yatatokea machafuko, lakini ambaye Mungu ataruhusu apite ni Raila Odinga, atatangazwa mshindi mwaka 2022. Watu wa Mungu kokote mliko duniani, wa Kenya, wa Tanzania, tena Afrika yote, kuchukua nafasi kuomba kwa ajili ya uchaguzi wa Kenya, kwa maana sioni kama uchaguzi rahisi, kuna damu itamwagika pale. Sasa ni muhimu sana kuomba kwa ajili ya Kenya. Chukua mzigo kama Mkristo, chukua mzigo kuiombea Kenya, kuombea uchaguzi wa tarehe 9 Agosti 2022, kuhakikisha kwamba Mungu anasimamia, na kama kutatokea uharibifu basi usio uharibifu wa kuharibu nchi. Barikiwa sana.